Ndio maana leo tumekuja hapa kwa sababu ya kukumbuka yale mazuri yake na kazi aliyoifanya, na ili na sisi tupate ile ladha ya maisha, tunalazimika kusuhubiana na kumbukumbu za watu kama hawa. Na ndio maana leo tumefika hapa kumtakia, kumfanyia dua ndugu yetu, kaka yetu, mzee wetu Sheikh Al-Mufti Sabiq Sheikh Issa Shaabani Simba. Kuna mengi ya kuweza kuzungumza kuhusu yeye. Mimi mwenyewe ninayo mengi ya kuweza kumzungumza, lakini muda haututoshi sana. Iko siku tutakuja kuitaja, tutaita taarikh Sheikh Simba Issa Shaaban Simba. Itakuwa siku hiyo, siku ya maalum, ni siku ya historia, siku ya historia ya Sheikh Issa Shaaban Simba. Sisi hatutengenezi vitu namna hiyo. Mara nyingi huwa tunasahau, hatuelezi ile tarehe ya mtu, mpaka mashekhe wamesahaulika mpaka leo. Sidhani kama mashekhe wanakumbukwa kumbukwa, wamesahaulika. Hatutengenezi kwamba hii ni siku ya historia ya shekhe fulani. Sasa labda tutengeneze ile yaumu tarikhi Sheikh Issa Shaabani Simba. Sasa tuweke siku hiyo, tunakuja kumueleza tu tangu kuzaliwa kwake, kwa historia atakayoipata kutoka kwa jamaa zake, lakini tumueleze na namna alivyokuwa, alivyofanya shughuli mbalimbali, alivyosoma, kazi aliyoifanya, miji aliyokwenda kusoma, mashekhe aliyowasoma, mashekhe wakubwa kabisa. Mmoja mmemtaja katika kumrehemu, mwingine mmemsahau. Mmewataja wawili, Sheikh Ahmed na mmemtaja Sheikh Suleiman Al-Alawi, lakini mmemsahau Sheikh Hassan bin Amiri Shirazi ambaye kamsoma hata ile Murshidul Awam. Murshidul Awam mwenyewe kaniambia amesoma kwa Sheikh Hassan bin Amiri Shirazi. Na Sheikh Hassan bin Amiri Shirazi mwanachuoni mkubwa katika wanazuoni wa East Africa. Yeye ni mwanazuoni anayetuwakilisha katika huu ulimwengu, aliyeweka sharhu ya Tabaraka Dhul Ula ambayo haijapatikanwa sharhi nyingine yote ndani ya huu ulimwengu iliyo bora kama sharhi hiyo inayoitwa Madarijul Ula, sharhu Tabaraka Dhul Ula. Sasa huyu ni mwanachuoni ambaye Sheikh Issa Shaaban Simba rahmatullahi ta'ala alayhi kasoma kwake. Lazima tuwe na siku maalum ya kumueleza Sheikh Issa Shaaban Simba, na vijana wetu wafundishwe waelewe katika huu ulimwengu kumepita watu namna gani, lakini katika hii nchi yetu wamepita kina nani? Amepita mufti wa kwanza hapa Sheikh Hamed bin Juma bin Hamed al-Bukhari, ieleze tarehe yake. Kisha akaja Sheikh Issa Shaabani Simba, ieleze tarehe yake. Na kuna na mashekhe kadha kadha kadha, wote hawaelezi tarehe, watu wamenyamaza kimya kama kwamba hawana wanazuoni. Kisha wanakuja wanazuoni tu kutoka nchi nyingine, wanaonekana bora zaidi wale kuliko hata wale wanazuoni mlionao nyinyi. Sasa wewe ile hali ya kushindwa kutukuza kitu chako ambacho katika hakika ni kitu cha hakika, kina thamani kubwa, na wenyewe walioko huko nje wanahitaji lao, wangeliwakuta hawa wangesuhubiana nao, lakini wewe huifanyi kazi hiyo. Wakati niko Maka mara fulani, nilimtembelea mwanachuoni mmoja anaitwa Sharifu, huyu anaitwa Omar ibn Abdul Hadi Al-Jilani. Omar ibn Abdul Al-Hadi Al-Jilani, yeye ni mwanachuoni mkubwa na ni sheikh wa madhhabi yetu haya Imam Shafi'i. Kwa hiyo anaitwa Sheikh Makka, wanamuita Sheikh Makka kwa sababu yeye ndiye anahuisha madhhabi ya Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Yuko mpaka leo yu hai, anakaa kule karibu ya Masnaul Kiswa, kwenye kile kiwanda kinachotengeneza jiguo la kuvisha Al-Kaaba. Yeye ndo anakukaa kule, fika mpaka nyumbani kwake. Yeye na Sheikh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz, ni babu yake wa 22, babu yake wa 22. Na mimi nilibahatika, maana tulikuwa watu watatu, tulikuwa na Sharifu Muhammad bin Said al-Bid na Sheikh Isa Shaban Simba na mimi Sheikh Abubakar Zubeir.
Nabii Muhammad.
Na tukabahatika kwenda kusoma. Alikuwa anasomesha siku ya Jumatatu Aunul Maabud, Sharhu Sunan ya Abi Daud. Tulipofika katika hadhara yake tukakaa kusoma.
Alipotutangazia kwamba kesho nasomesha hiyo, tuliingia madukani kununua, afu kesho tukia tukakaa. Mwanachuoni mkubwa huyo. Tarehe kama hii inatakiwa lazima ielezwe, watu waelewe. Mashehe zetu wanaondoka alafu wanatazama tu. Shehe zetu wanaondoka, kuna mambo makubwa yanatakiwa yawe ni kumbukumbu kwa watu wengine wanaokuja baadaye, yatawasaidia katika kufahamu mambo. Wanatazama tu. Nafikiri wale mashehe wamekwenda lakini hawana habari yote.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi. Ndio maana wanazuka duyuk. Vijiji jogoo jogoo hivi vinasema sema we, alafu watu wanaona kweli. Yule mwanachuoni mkubwa sana kasoma sana, alikaa Maka kama Madina. Ndio tufanyeje kama Maka na Madina? Ndio tufanyeje? Kakaa wapi wapi? Sisi tunataka ilmu. Hatutaki mji. Tunataka ilmu. Hatutaki kitu gani? Kuja mtu anasema sema Kiarabu kingi. Akisema Kiarabu kingi mashehe sana. Hawa manga tulionao hapa Shinyanga toka zamani hapa. Wafanya biashara chungu mzima nao mashehe pia. Ile ni lugha tu, lugha yao. Lakini hawa mashehe zetu wanazo lugha za ilmu. Wamefanya afu wamefanyia kazi. Hayo ndio mambo yanatakiwa yafahamike hayo. Ndio mambo yanatakiwa yajulikane. Siache tu hivi. Kwa hiyo mimi safari hii nilikuwa nimepania hasa kwamba hauli ya Sheikh Issa Shaaban Simba, nilikimuita kakaangu akiniita mdogo wangu. Tunaitana wenyewe namna hii. Na tuna mambo tunayajua baina yangu mimi na yeye tu, mengine hayafai kuvieleza nyinyi. Mambo mengi sana makubwa kafanya. Na ndio maana katika uchaguzi wake mwaka 2003 ule 2003 nao mimi ndio nilisimama. Mimi ndio nilisimama mbele kuhakikisha kwamba yeye anakuwa mufti. Yeye hamjui habari hii. Ndio leo naibwaga hapa mfahamu. Naam. Mimi niliingia kucheza rafu. Niliingia kucheza rafu, wala wachezaji wa mpira wale. Kuna mchezaji mmoja anatengenezwa kwa ajili ya rafu tu. Yeye hajui kucheza huyo, isipokuwa mafyongo mafyongo tu. Kazi yake rafu rafu kumsumbua yule forward mkali. Mwenyezi Mungu akajalia, kwa sababu tulikuwa tunajua akichukua Sheikh Issa Shaaban Simba nchi itaendelea Uislamu wake kupitia tarika, kwa sababu yeye ni mtu wa tarika. Na alipokufa Sheikh Ahmed bin Juma bin Hamed al-Buhri, ambaye kule Makka aliniambia mimi nakuachieni baraza. Maneno yale nikafasiri kwamba Sheikh hatutakuwa na mtu tena. Walipokuja nikamwambia huyu Sheikh Musa hapa na jamaa wengine tulikuwa nao katika baraza kipindi kile kwamba sioni kama kuna maisha ya Sheikh tena, Sheikh Ahmed bin Juma. Kanaambia kadha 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 kadha, kanaambia mambo magumu sana. Na alipofariki mimi ndio nilioitwa na wakubwa wa serikali, hamtaki kuwataja hapa. Kanaambia bwana, hapa pana majina mawili tu yaliyoachwa. Yameachwa na Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed al-Buhri, jina la Sheikh Isa Shaabani na Abubakar Zubeir. Sasa Sheikh Isa Shaabani hatumuoni hapa, kwambia yuko Shinyanga. Yeye ni Sheikh wa mkoa na mjumbe wa baraza la ulama. Wakati huo mimi ni mjumbe tu wa baraza la ulama. Kaambia sasa unasemaje kuhusu mambo kama haya? Unaonaje? Wanataka rai. Nikamwambia hapa anayefaa hapa ni Sheikh Isa. Huyu ndo anayefaa. Wewe je, kama mimi muda wangu bado. Huyu ndo anayefaa sasa. Basi kama wewe ingia katika timu ya kama mimi ndipo ndani ya timu. Ndipo ndani ya timu moja kwa moja. Basi tukaingia katika timu ile, tukaendesha mambo yale kwa ajili ya kutetea tarika. Kwa tuna hofu kwamba akichukua mtu mwingine tarika haitosimama. Na mmeshuhudia katika miaka yote karibu 13 Sheikh Isa Shaaban Simba tulikuwa tunatembea na masuala ya tarika, kwa sababu amepatikana mtu ambaye ndio ahaki na akawa ameendesha vizuri, kwa sababu yeye ni mwana tarika, anachukizwa na mtu asiyekuwa mtu wa tarika na mtu anayepiga vita tarika. Kwa hiyo ikawa tumempata ambaye mtu mwenye hakika. Wale waliokuwepo miaka ile, miaka 2003, nyinyi hamkuona wakati wa kuondoka niliingia katika gari yake, ndio nikarudi naye Dar es Salaam. Sasa mimi nigombee naye afu niingie katika gari yake?